Kuna watu sijui wanajiita Kenya Moja Alliance, wanapiga kelele ati wanasema, "Oh, we are going to impeach Duale." And for what reason? Because Duale is cracking down on fictitious fake institutions that are trying to siphon money from SHA, just the way they were doing with NHIF. Sasa mimi nashangaa kama Waziri Duale anajaribu ku crack down on the rot that was in NHIF. You remember wakati wa NHIF, the famous story of a hospital in Kikuyu, in Kinoo. Na hiyo hospitali ilikuwa inatibu watu wengi zaidi kuliko Kenyatta National Hospital. Hospitali kadogo hivi, kulingana na records ya claims, they were treating more than people were treated in the Kenyatta National Hospital. A case is known of a person ambaye alikatwa miguu sijui 50 times. Ndio pesa iclaimiwe, unaambia tukakata huyu mguu, tukafanya hii, wana claim pesa. Wanasahau the same person amekatwa, wanamkata tena mguu, wana claim pesa. And now we have a CS who wants to crack down on this. And nyinyi mnasema muta impeach yeye. Simulete, tutaangusha, my friend. In fact, I'm telling Duale, wewe Duale, eh? Tafutana na hii ghost institution yote, hizi mahospitali yote ambayo ni ghost, ambao wanajaribu kuclaim pesa ya uongo. Tafuta yote ifungwe, yote, shut them down. Na sio kushut down all these beneficiaries. Na wale ambao wanajaribu kutafuta hii pesa kwa njia ya ulaghai, wote wawekwe ndani. The DPP should move fast. It is not enough to close or shut down the institutions or these hospitals or these facilities. You should actually go beyond and prefer, the DPP must prefer charges against these people who are trying to steal money from us. And that is one of the main reasons ambayo tumetoka kwa hii NHIF ilikuwa na ukora mingi sana. Na hiyo ukora ikiletwa hapa kwa SHA, jamani, tutafanya namna gani? It is just a simple question. Hao watu ambao wanasema watataka kutoa Duale kwa sababu hiyo, mimi niwaulize, are you trying to say you are supporting corruption? Are you trying to say kwa sababu you are trying to impeach a person because they are cracking down on illegal facilities that are trying to siphon Kenyans' money? Are you trying to say that part of your agenda kwa wananchi wa Kenya ni kwamba utakuwa na support mambo ya corruption? Shindwa kabisa, shindwa katika jina la Yesu.
Wakijaribu kuingilia sekta ya afya, sababu SHA imekuja ndio iweze kushughulikia Wakenya wote. Sisi leo ile pesa tunakata kwamba wabunge wenu ni kiwango ya juu, ili kila Mkenya aweze kupata afya, kwa sababu katiba, the constitution article 43 is very clear in terms of matters health to the Kenyans. Na sasa naona Mheshimiwa Duale amepambana na cartels, amenyoosha, ametoa list ya hospitali bandia. Sisi tunataka kumwambia, yani yeye na ofisi yake tuko nyuma yake, na ofisi ya DPP ichukue hatua, sio kufunga tu hospitali peke yake. Wenye hizo hospitali tunataka kuwaona wako ndani. Zile pia pesa wamekuwa wamelipwa kihatia, kinyume ya sheria, hizo pesa pia warudishe, sababu hiyo pesa ni pesa ya jasho ya Mkenya. Si nyinyi mnalipa kodi? Si mnalipa? Itakuwaje kuna watu hao wanakaa, hiyo kodi ambayo unalipa ndio mtu anataka kuchukua? Na wakati Daktari William Ruto anapigana na ufisadi, wengine wanamwambia hao mawaziri wako tutawang'atua. Hiyo ni haki kweli? Si hapo kuwao pia wanataka kuficha mambo ya ufisadi. Kwa hayo.
Za mwanarika yoyote anasema capital ndio shida. Akiuliza hii capital ndio shida, ningepata capital, ningepata capital, capital ndio shida. Lakini ile rais ameangalia akaona asukume kukuwe na capital yenye iko mahali, kama unataka kuisaidia unakuja unalipiwa, alafu unaendelea kulipa. Hiyo itakuwa imemaliza ile shida tuko nayo ya kumaliza capital. Sisi tunataka kutoa ilani. Rais alisema juzi Zile bodaboda zote zimekamatwa, ziko polisi, na wale wenye bodaboda walikuwa wamecommit a petty offense. Hizo bodaboda zote ziwachiliwe, ziwache kukaa polisi, ziende zikasaidie vijana. Kama ni bodaboda iko na serious crime, hiyo itakuwa recorded na iendelee na trial yake. Lakini hii ya petty things, na ndio mingi, rais amesema ziwachiliwe. Na mimi unajua Nimrod, rais akisema kitu situmangi mtu mwingine. Halo, unajua hapa si ni Kitui? Sasa kama rais amesema na nyinyi mlinituma, sasa nitaanza kuwatuma wewe kanga.
Rais wetu amesema ya kwamba kama bodaboda iko katika station ya polisi na hiyo bodaboda haina criminal case, iachiliwe, huyo mtu apewe bodaboda yake akatengeneza aweze kurudi kazini. Na kwa sababu tukiongea kuna watu wanakasirika, tunataka kuambia County Commissioner, wewe ndio mdosi pale Kitui, tunakuomba ita mkubwa yule wa traffic ako hapo Kitui, umwambie aende katika sub county zote za Kitui, aende katika station zote. Kama kuna bodaboda imefungiwa kwa makosa ndogo ndogo, au waachiliwe waende wakafanye kazi. Na mimi huwa nasema sitakangi siasa ya hivi hivi, kujificha. Hakuna vile utaweza kushikilia constituency yako, kuleta stima, kuleta lami bila kuwa ndani ya serikali. Na huyu mbaye ameamua kukaa na Ruto, na sisi tunasema Kawaya, go ahead, we are right behind you. Tuchukue maendeleo pale Nairobi, tulete hapa kwetu. Na kwa ndeto.
Nduru ya waheshimiwa wetu. Iko vyemwe. Thank you. Mwana usu nenda usa nithauche timu ivaa yambe ututhokisyaini. Nikana twa mutumia mwandu iye mamuisi enda wikati kuvivilwa nesa ti sawa sawa. Kou atumia asu maekati mukile tutane nikana withe kyathi kisio kune ya mesi iko vyemwe. Iko vyingi. Santi ende ndai.
President Ruto! President Ruto! President Ruto! Two term! Kazi ni two term! Kitui East.
Mutume witu ni wa mwito ya mwiga.
Wapi nipatie bwekse, bwekse wa mwisho, bwekse, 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 bwekse.